Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kwa wanunuzi ambao walioshinda, huyu RBST Investment tani 757 ameshinda kwa wastani huo wa bei. Pia yeye atalipa kwa kilo moja 2180, atapewa tani 500. Alafu huyu FM Company Limited atapata tani 200 kwa shilingi 2185. Hivyo mkulima tutamlipa bei ifuatayo 2027.5. Kutoa makato mbalimbali, kwa maana makato yenyewe naomba niyasome. Sawa jamani? Naomba niyasome ili msije mkachanganywa huko. Ushuru wa vyama vya msingi shilingi 70, ushuru wa union shilingi 30, maendeleo shilingi 15, usafirishaji shilingi 40, jumla 155. Kwa hiyo hela ndo aisubiri mkulima kwenye akaunti yake kwa wale wenye magunia mengi. Kwa wale ambao wana mzigo mdogo tutawaletea cash mkononi baada ya siku 3 mpaka 4. Rai yangu kwa wanunuzi ambao wameshinda, nawaambia kabisa, leo hii tumefanya mnada, ndani ya masaa 24 waingize hela kwenye akaunti.
Mimi ni mwakilishi wa RBST. Endapo tutapata invoice hata leo, kesho process ya pesa inaanza.
Waambieni kule ofisini waandae invoice, walipe leo hao.
Mimi ni mwakilishi wa FMW Company Limited. Kesho mpaka kufika saa 6 hiyo nitakuwa imewekwa kwenye account tayari.
Sawa, makofi mengi sana kwako. Swala lingine, hakuna mtu atakayeruhusiwa kutoa mzigo hapa kuupeleka mkoa mwingine bila kupitia kwenye AMCOS. Yaani afe kipa afe beki. Hilo ndio swala la msingi. Na mimi huwa sijaribiwi, huwa nanyoosha kama rula.
Mkoa wetu umebuni jambo la msingi kuweza kuleta na kutangaza bei kwa wakulima na makampuni yake kama wanavyofanya sasa. Ila sasa ninachoomba makampuni sasa wajaribu kurekebisha bei, waweze kuongeza angalau ifikie hata mwaka jana ilivyokuwa. Wakulima wanaweza wakahamasika au wakaona bei ya kuanzia inatosha kuweza kuuza ufuta wao shilingi 2900, 2800, angalau iwe kama ile ya mwaka jana.